E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz wakiwa huko Dubai katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amewaka kweli kweli. Unaona bwana, alafu hapa akaja tu akaandika kwamba DZ plus Dubai is equal to D Zubai. Kwamba bwana Diamond Platnumz na Zuchu plus Dubai is equal to Diamond Platnumz Zubenga. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba ila tusemeni tu ukweli, hakuna mwanamke Diamond Platnumz amekula naye bata kama Zuchu, ukweli tu usemwe. Huyu akaja akasema natamani sana kutuma voice note jinsi ambavyo ikapo imekaa poa. Huyu akaja sasa kwamba my favorite couple, anasema kwamba raha tu kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba pictures of the day. Huyu akaja akasema kwamba mume wa Sara kamwambie lizuri bwana, Diamond Platnumz abaki hapo hapo kwako, aache kumkera shemeji yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen Zuchu. Huyu akaja akasema twangoja ndoa jamani. Huyu akaja akasema sasa kama mwapendana drama zote za nini? Anasema kwamba mwaniboa bwana. So hapa anasema kama hawa wawili wanapendana, drama zote ambazo waga wanazifanya ni za nini sasa jamani? Huyu akaja akasema kwani kitu gani kupendana? Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwa sababu kwamba sisi hao karibuni tena mabosi zetu. Akaja akasema halafu tena Dazu utafute kwamba alafu tena Dazu unitafute next week ukiwa single. Anasema kwamba manake utabiriki wewe. Akaja akasema raha ya kupendwa jamani. Akaja akasema kwani wewe hujawahi kupendwa? Akasema kwamba it's called being happy for others until it's your time. Sa kwamba if only you can understand me. So hapa nasema hiyo inaitwa ni kuwa na furaha kwa wengine mpaka pale wakati wako utakapofika pia. Kwa sababu kwamba mrembo wangu shepu kubwa tu alafu vinyamsisi wanaona gere. Huyu akaja akasema pia kwamba toujours belle. Huyu akaja akasema kwamba love you, kwamba love is beautiful thing. Zuchu body. Huyu akaja akasema kwamba tunawapenda sana nyie watu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni pisikali ukimwangalia kwa makini. Ukimwangalia kwa haraka haraka ndio unaweza ukaona sio pisikali, lakini Zuchu bonge moja la peace, bonge moja la mwanamke wa kwenda watu wanasema. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli mimi kapo naipenda sana. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje? Sema Zuchu kapisi fulani hivi mimi nakapenda kiukweli. Huyo akaja akasema Zuchu, kaweka emoji za makopa kama yote. Huyo akaja mwingine pia akasema kwamba wanaosema Zuchu kamroga Diamond Platnumz hawana akili. Manake huyu hapa anazungumzia watu wanaosema kuwa Zuchu kampiga ndumba Simba la Masimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Kuna watu wanateseka huku kwenye comment, utafikiri wao sio ving'ang'anizi wa wapenzi wao. Tena wapenzi wenyewe hata hela hawana. Si bora Zuchu anang'ang'ania penye faida. Huyu akaja akasema kwamba hii ungeandika kwa herufi kubwa mkuu, haters hawajui kusoma herufi ndogo ndogo. Huyu akaja akasema wataelewa tu. Kwa sababu kwamba sodakta jamani, muongea leo aisee. Anasema sijui umekula nini binamu yangu. Anasema hayo ndo maisha yetu, kujifanya kama wao hawalilii chooni. Hawalilii chooni. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sana tu wengine ving'ang'anizi bado wanawahonga wanaume, lakini wanavomkalia Zuchu kooni sasa wanawake wapendani kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ongeza sauti tafadhali, maana huku nyuma hatujakusikia. Huyu akaja akasema akili kubwa kweli kweli, wao wanang'ang'ania makondakta, vinyozi na wauza chipsi.
Anasema kwamba na kukopwa juu. Huyu akaja akasema kwamba tena yani tena wanaowalilia sasa ni vituko kweli kweli, kwa sababu kwamba wanatuchosha kila siku Zuchu Zuchu. Yakaja akasema ongeza sauti watu wakusikie. Huyu akaja akasema umemaliza babu, umeongea point. Kwa sababu kwamba hii ungemtagi Zuchu aona isee. Unaweza kweli mtoto kwamba unaweza kweli mtoto kapendwa sana na Diamond Platnumz. Sasa shida wengine nini? Hata angelipenda kiwete sini wake. Anasema Zuchu ndo kiboko ya wazoe, kwamba Zuchu ndo kiboko yake wazoe. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema nimecheka kiboya, hilo umeongea point. Huyu akaja akasema yani mimi nawapenda hadi nachanganyikiwa. Mkiachana mtaniumiza sana jamani. Anasema kwamba tuchanganyeni tu ila msiachane. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema da, sijui uchawi. Diamond ni msanii pekee anaiwakilisha East Africa top 10 ya wasanii wakali, lakini ni msanii pekee anamiliki pisi mbovu kinoma. Sijui haoni wenzake kina Starboy. Huyu akaja akasema halafu wewe ni mwanaume, pole sana isee. Huyu akaja akasema hawaoni. Huyu akaja akasema kwamba usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu akaja akasema kwamba mshenzi wewe, ndio maana mtengeneza furniture. Huyu akaja akasema Starboy yupi? Kama Wizkid anamiliki, kama ni Wizkid mbona anamiliki kibibi? Huyu akaja akasema mbona ni kazuri tu hata ni kazuri tu haka kadada. Kwa sababu kwamba ni msanii yupi anayemiliki ni msanii yupi huyo anayemiliki the top female artist wa East Africa? Huyu akaja akasema pia kwamba pisi kali ni ile yenye brain. Anasema kwamba na anajua kutafuta pesa. Hizo unazoziongelea wewe ni lazy. Ni pisi mbovu balaa, hamna kitu. Anasema kwamba mindset zao zote haziangalii future. Wanachojali wao ni pesa tu. Huyu akaja akasema sasa kama hao unawaona wewe ni warembo, kashakuwa nao wengi tu, lakini hawana testi alokuwa nayo Zuchu.